Asifiwe. Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba somo letu juu ya upendo wa Mungu kwetu, lakini katika upendo wa Mungu natamani kwamba kwa wakati huu tukapate kujifunza zaidi namna ambavyo Mungu au upendo wa Mungu unavyotusaidia kutuvusha hata pale ambapo tunakuwa tumeenda tofauti na vile ambavyo Mungu alitukusudia. Kuna wakati ambao tunafanya vitu tofauti na vile ambavyo alitukusudia Mungu. Kuna wakati sasa kuna vitu ambavyo natamani tukapate kujifunza ambavyo vitatusaidia kwamba tuweze kujua kwamba pamoja na mazingira ambayo tunaishi, ili wakati wote tuweze kujua kwamba Mungu anaendelea kutupenda. Yawezekana kuna wakati tunapitia changamoto nyingi, kuna wakati tunapitia mazingira magumu, vitu ambavyo vingine havieleweki, lakini lazima tutambue kwamba Mungu pamoja na hayo mazingira bado anaendelea kutupenda. Katika hivi, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua kwamba upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa sana, wala haupungui na maovu yetu, au wala haupunguzwi na maovu yetu wala dhambi zetu, kwa maana alitupenda tungali wenye dhambi. Upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa sana, wala haupunguzwi na maovu yetu au dhambi zetu, kwa maana alitupenda tungali wenye dhambi. Hii hapa tunaweza tukasoma hata kwenye Biblia, ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Manake hii hapa inatuonyesha kitu gani? Kwamba Mungu, kwamba hata Yesu alipokuwa anakuja duniani hakuja kwa ajili ya watu ambao kwamba walikuwa hawana dhambi. Hakuja kwamba aweze kuonekana kwa mtu ambaye ni ana haki, lakini alikuja wakati tulikuwa na dhambi. Mungu alionyesha upendo wake. Ndio maana neno lake hapa linatuambia kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yetu. Kitu gani ambacho inaendelea kutufundisha hapo? Kwamba upendo wa Mungu, yawezekana kuna mazingira ambayo tumepita, tumefanya dhambi nyingi. Kuna mazingira ambayo tumepita, tumefanya vitu tofauti tofauti. Kuna mwingine yawezekana akafika wakati akafanya dhambi ambayo yawezekana kaona hadi katika jamii kila mmoja anamshangaa kwa sababu ya kile kitu ambacho amekifanya. Kila mmoja anamuona kama vile mtu wa ajabu. Mwingine yawezekana alikuwa ni mtumishi, lakini ukafika wakati kuna mahali akaanguka, hadi anaanza kujihisi kama vile Mungu hampendi tena. Yawezekana kuna changamoto ambazo akaanza kuzipitia, kuna ugumu ambao akaanza kupitia, anaanza kuhisi kama vile Mungu itakuwa ndo amemwacha kabisa, Mungu hamtaki kabisa kwa sababu ya ile dhambi ambayo ameifanya. Lakini kama Mungu alikuja wakati tuna dhambi, kwa maana hiyo manake ile kuendelea kutupenda tukiwa tumemtenda dhambi, upendo wake kwetu unaendelea kuwa pale pale. Ikiwa tumetubu dhambi zetu, upendo wake kwetu unaendelea kuwa pale pale. Utofauti ambao tunakuwa nao kwamba bila kutubu mbele zake kuna baadhi ya vitu ambavyo tutashindwa kuvipata, lakini haimaanishi kwamba Mungu hatupendi. Ndio maana mahali pengine anasema anagonga mlango, anasubiri tufungue. Maanake anatusubiria sisi tuwe tayari kwa ajili ya kwenda kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hili pia hata ukisoma katika Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8, pia inaendelea kutukumbusha zaidi kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tungalikuwa bado tuna dhambi. Ukisoma Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 8. Warumi 5 mstari wa 8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Manake hapa bado anaendelea kutusisitiza kwamba Yesu hakufa kwa sababu au hakuwa tayari kufa kwa mtu ambaye hana dhambi. Kwa hata tuwe katika mazingira gani, lazima tuendelee kujua kwamba Mungu bado anatupenda. Haijalishi mazingira ambayo tunapitia. Yawezekana kuna wakati ambao ukafika mahali ukaanguka, ukaona hadi mwenyewe Ukajihukumu, ukawa unaona kabisa kwamba hiki kitu nilichofanya hakistahili, hiki kitu hata kwenye jamii ni aibu, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu ya hicho kitu Mungu ameacha kukupenda. Haimaanishi kwa sababu ya hicho kitu Mungu hakupendi kuliko yule ambaye anamtumikia, kuliko yule ambaye anafanya mema. Upendo wa Mungu upo kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu cha pili ambacho tunatakiwa kujua juu ya upendo wa Mungu ni kwamba kwa sababu Mungu ametupenda tungali wenye dhambi, basi haki yetu na kibali chetu mbele zake hatupati kwa sababu hatuna dhambi. Kwa sababu ametupenda tungali wenye dhambi, basi haki yetu na kibali chetu mbele zake hatupati kwa sababu hatuna dhambi, bali ni kwa sababu tumekubali na kunyenyekea mbele zake na kutubu dhambi zetu pamoja na kuacha yale mabaya ambayo tulikuwa tunafanya, kwamba hata ile haki, maana anasema kwamba tunapoenda kudai haki zetu mbele za Mungu, yawezekana kuna wakati ambao kuna mazingira ambayo tunayapata, tunapita, au tulimkosea Mungu kuna kipindi, lakini tukatubu. Tunaporudi mbele za Mungu hatupati haki kwamba kwa sababu aidha au hatujibiwi maombi yetu kwa sababu hatujawahi kumkosea Mungu. Hatujibiwi maombi yetu wala Mungu hatupi vile ambavyo anatupatia uzima, afya pamoja na kila kitu kwa sababu kwamba tupo salama au kwamba hatujawahi kumkosea Mungu, kwamba tumenenda katika haki wakati wote. Tukisoma katika Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hapa sasa ukiendelea mstari wa 15 anasema, sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Manake hapa anaendelea kutukumbusha kwamba manake kama watu wake walioitwa kwa jina lake wangekuwa hawajamkosea. Na ukisoma hapa kutoka mwanzoni katika hii sura unaona anaelezea habari za wana wa Israeli, ambapo akasema kwamba kama wamemkosea hadi akawatenga, hadi akawaadhibu, hadi wakawa mbali kabisa, nchi yao ikaharibiwa, kama watarudi kwake, watajinyenyekeza kwake, watamuomba na kuacha njia zao mbaya. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Manake yawezekana kuna vitu vingi ambavyo vikawa vimeharibika, iwe ni katika familia, iwe ni katika maisha binafsi au katika kazi yoyote ile. Lakini kama tukirudi mbele za Mungu kwa kunyenyekea, tukimtafuta uso, manake tukitafuta kumjua zaidi Mungu, tukitafuta kuwa karibu zaidi na Mungu, lakini pia na kuacha dhambi zetu, kwamba kama kuna mahali ambapo tulianguka, mahali ambapo tulikosea mbele za Mungu, tukatambua, tugeuke, tutambue kwamba hiki kitu hakistahili, tuachane nacho, tuende mbele za Mungu kwa kunyenyekea. Maanake kunyenyekea, kujishusha kwamba Mungu ndiye mwenye haki, Mungu ndiye ambaye ana haki zaidi yetu. Kwa hiyo Mungu anasema nitawasikia, nitawasamehe dhambi yao. Maanake haijalishi dhambi ilikuwa kubwa kiasi gani, lakini kwa sababu ya kujinyenyekesha mbele zake anasema nitawasamehe dhambi yao, lakini na kuiponya nchi yao. Yawezekana ni kitu kipo katika maisha, yawezekana ni kitu kipo katika masomo, yawezekana ni kitu kipo katika uchumi, yawezekana ni kitu kipo katika familia, kipo katika jamii au katika kitu chochote kile unachokifanya. Kama tutajinyenyekesha vile ambavyo Mungu anataka, vile ambavyo Mungu anatutaka sisi tujinyenyekeshe, kwa sababu ndio maana mahali pengine Biblia inatuambia kwamba hatujui kuomba vile itupasavyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuomba ili tuweze kuomba vile ambavyo inatupasa. Kwa Kwa hiyo tukijinyenyekesha mbele za Mungu, yawezekana kuna vitu vingi vya ajabu ambavyo tunaona vinatokea. Mungu mwenyewe anasema kwamba ametuahidi ya kwamba ataweza kuvirekebisha. Lakini tukitambua kwamba haki hiyo ya kupokea yote hayo hatuipati kwa sababu tu kwamba tumefanya mema, lakini ni kwa sababu Mungu, yani kwa sababu ya ile neema ambayo ipo kutoka kwa Mungu. Kwa sababu pia ukisoma katika Mithali 3:12 neno la Mungu inatuambia kwamba Mungu anawarudi watu wake hata kama walikosea akawaadhibu, anasema yeye huwarudi. Kwa maana gani? Kwamba Mungu hata kama mtu alikuwa na dhambi kwa kiasi gani, alikuwa amemkosea Mungu, amemkufuru Mungu kwa kiasi gani, yani amemtenda dhambi sana Mungu akapotea, lakini Mungu bado, manake upendo wake haimaanishi kwamba akiachilia adhabu juu yake kwamba ameacha kumpenda, lakini ni bado anampenda, ila anataka abadilike. Ndio maana anaweza kamrudi, kwamba yule mtu akirudi, akienda tena mbele zake kwa kunyenyekea, anampokea upya, anasahau yote yale ambayo yalipita, anaanza upya pamoja na yeye. Lakini pia tukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10 inatuambia, hii hapa inatuonyesha pia kwamba Yesu alikuja kufanyika kuwa kipatanisho kwa ajili yetu. Kwa maana hiyo ndio maana nasema kwamba hatupati haki kwa sababu yetu wenyewe, au hatupati haki kwa matendo yetu, ila haki ambayo tunaipata ni kwa sababu kwamba Yesu alikuja, alikufa kwa ajili yetu. Kwa haijalishi kwamba tulipita mazingira gani, haijalishi tulipita katika hali gani, lakini kwa sababu ya ule upendo ambao Mungu alionyesha kwetu na akamtoa Yesu kuwa sadaka kwa ajili yetu, ndiyo ambao unatufanya kwamba tuendelee kusimama na kuweza kupata haki mbele zake. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa maana tunapata haki mbele zake kwa sababu Yesu alikuja kutupatanisha na Mungu. Kwa yawezekana kuna mazingira ambayo kila namna, aidha ni wachawi, waganga na kila wabaya wote walikuwa wanatuonea katika haki zetu na katika kila mahali, lakini Yesu kwa kuwa alikuja kutupatanisha na Mungu, tukienda kuomba mbele za Mungu tunapata kibali kwa sababu Yesu alikufa, sio kwa sababu maisha yetu yamekuwa matakatifu sana, lakini kwa sababu tumenyenyekea mbele za Mungu. Lakini pia Yesu ambaye alimwaga damu kwa ajili yetu, alimwaga damu. Katika Agano la Kale tulikuwa tunaona, ukisoma Biblia unaona kwamba kila mahali ambapo walikuwa wanataka kuomba upatanisho na Mungu ilikuwa ni lazima wachinje kondoo, wachinje, yani kwa ajili ya kutoa sadaka ya upatanisho. Lakini kwa agano hili jipya ambalo tunaishi sasa hivi, tunaishi mazingira ambayo sadaka ilikwisha kutolewa, ambaye ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hili pia tukiangalia katika mfano wa Daudi, Mfalme Daudi, ambaye ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 kuanzia mstari, ukisoma Samueli wa pili sura ya 11 ukianzia mstari wa kwanza pale utapata habari kamili, lakini nitaenda kusoma mistari michache. Samueli wa pili sura ya 11. Tukisoma katika mstari wa 27 anasema, hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Hapa ni Daudi ambapo alikuwa na mtumishi wake yule, alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa ni askari. Sasa alipokuwa ameelekea vitani, walipokuwa wameenda vitani, akamtamani yule mke wa yule mtumishi, akalala naye, lakini bahati mbaya akapata mimba. Baadaye akataka kumsingizia yule mtumishi kwamba aonekane kwamba ni mimba ya kwake, lakini yule alipokataa akaamua baadaye akamuua. Baadaye baada ya kumuua akamchukua yule mke wake akamfanya kuwa mke wake. Lakini hapa inatuambia neno la Mungu kwamba neno lile likamchukiza Bwana. Lakini hapa tukisoma pia katika sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili alikuwa maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe na wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe. Hapa nitaruka, nitaenda kusoma mstari wa 5 na wa 7, wa 5 mpaka wa 7. Anasema kwamba ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake anastahili kufa, naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli. Hapa anaendelea. Lakini sasa hapa tunakuja kujua kwamba hapa anaendelea kusema kwamba pale ambapo alimpaka mafuta akamfanya kuwa mfalme, sasa yeye alienda kumnyang'anya mke wa Uria ambaye alikuwa ni mtumishi wake na akamuua. Mungu hapa tunaona alichukizwa. Lakini pamoja na hayo yote, ukija kusoma zaidi katika hili hapa mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa na kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto. Sasa hapa naendelea kuelezea, manake hapa tunaona kwamba Daudi mwanzoni Mungu alikuwa amechukizwa na kile kitu na akaadhimia kwamba atammaliza kabisa, manake atamuondoa hata katika kiti cha ufalme na kumteketeza. Lakini Daudi hapa alipokuja kutambua, anasema Daudi alipotambua akasema, nimemfanyia Bwana dhambi. Manake hapa inaonyesha kwamba alinyenyekea, alikiri kosa lake na akaomba toba mbele za Mungu. Mungu akamsamehe na akamwondolea ile dhambi. Lakini zaidi ukiendelea kusoma zaidi Biblia utaona kwamba Daudi pamoja na hayo yote, lakini ndio mfalme pekee wa Israeli ambaye kiti chake cha ufalme kilikaa muda mrefu. Tunakuja kupata habari za Sulemani ambaye alikuja kumrithi ufalme, amekaa muda wote, lakini alikuwa bado, Biblia inatuambia kwamba alikuwa anaketi katika kiti cha ufalme cha Daudi baba yake. Kwa manake pamoja na vitu vyote alivyokuwa amevifanya Sulemani, lakini kiti chake kilikuwa hakijaweza kuthibitishwa. Lakini Daudi pamoja na yote hayo ambayo alimkosea Mungu, yapo na mengine mengi ambayo aliwahi kumkosea Mungu, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia kwamba anapomkosea Mungu anarudi mbele za Mungu, ananyenyekea, anaomba toba, anaanza upya. Na Mungu akaendelea kuwa pamoja naye, akaendelea kujivunia, akaendelea kuthibitisha zaidi kiti chake cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine kwamba usijione mnyonge sana au haustahili kwa sababu dhambi yako imekuwa wazi mbele za watu. Usijione mnyonge sana na haustahili kwa sababu tu dhambi yako imekuwa wazi mbele za watu.
Hii hapa inatokea, yawezekana mwingine alikuwa mtumishi, yawezekana mwingine alikuwa na nafasi yoyote ile, aidha katika jamii au katika kanisa, lakini akapita mazingira ambayo aidha akateleza mahali akaanguka, akafanya dhambi yoyote ile ambayo ikamdhalilisha utu wake, ikampunguzia hata ule uaminifu ambao alikuwa nao. Na kwa sababu gani? Kwa sababu jamii nzima imejua kwamba huyu amefanya hiki. Lakini unafika wakati anaanza kujiona mnyonge, anaanza kujiona kama vile hastahili chochote, anaanza kujiona kama vile yeye si kitu. Lakini neno la Mungu linatuambia pia kwamba anayeficha maovu yake ataangamia. Kwa sababu gani? Kwamba ujue kwamba kama umetenda dhambi na dhambi yako ikiendelea kufichwa, ikiendelea kuwa siri, yawezekana kuna namna yoyote ile, katika namna yoyote ile itakusababisha uendelee kufanya zingine, itakusababisha uendelee kufanya makosa mengine zaidi. Lakini dhambi yako au inapokuwa wazi au wanapojua hata watu wengine kwamba ulifanya kosa hii, haimaanishi kwamba wewe ndo haustahili kabisa, haimaanishi kwamba wewe kwamba ndo umekosea kuliko wengine wote, haimaanishi kwamba wewe yani kwamba ndo umefanya kitu ambacho hakisameheki mbele za Mungu. Yawezekana kweli hata jamii isikusamehe kirahisi, yawezekana hata jamii ikaona kama vile haufai tena, lakini lazima utambue kwamba kila mmoja na kosa lake, ana kitu ambacho yawezekana alikosea hata kama hakijajulikana. Wewe jua kwamba hata lile kosa ni bahati mbaya. Kuna vitu ambavyo vinatokea, yawezekana watu walikuwa wanakuamini sana hadi wakapoteza imani kabisa. Unaanza kujiuliza namna gani nitasimama mbele, nitapita wapi, nitafanya nini? Kila anayekuangalia na kushangaa na sikitika. Lakini utambue ya kwamba pamoja na kuwa hivyo, usijione mnyonge zaidi ya yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia tukisoma katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, Mithali 28 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwamba kuziungama manake kuzikiri. Kwa manake hata kama mtu alifanya dhambi ambayo hawakujua wengi au jamii haikujua, kama hataweza kuiungama, kuikiri yeye mwenyewe, lazima itamwangamiza, kwa sababu ataanza kutafuta namna ya kuweza kuificha, ataanza kutafuta namna ya kuweza kujilinda, lakini atajikuta ndo anaangukia katika dhambi zingine zaidi, anajikuta anaangukia katika makosa mengine ambayo hata hakuwahi kuyatarajia kwamba atakuja kufanya. Alikuwa anafikiria kwamba hii itakuwa ya mwisho, lakini kwa sababu ametaka kuificha zaidi, inaendelea kumtafuna taratibu. Ndio maana nasema kwamba aziungamaye dhambi zake atapata rehema, lakini anayezificha zitamwangamiza. Lakini pia katika hilo tukisoma hata katika Zaburi ya 103 mstari wa 2 na 3, Zaburi ya 103 mstari wa 2 na 3, neno la Mungu linasema, Zaburi ya 103 mstari wa 2 na 3, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hapa sasa inaendelea, hapa tunasoma ni habari za Daudi ambapo alikuwa amepitia katika changamoto ambayo ulifika wakati hata watu wanamshangaa, wanamcheka, walikuwa wamezoea kumwona namna ambavyo alikuwa anawaongoza watu mbele za Mungu, namna ambavyo alikuwa anasimama mbele za Mungu. Umefika wakati anapitia changamoto, wanamcheka, wanamsema, hadi nafsi yake inaona yani imejikatia tamaa. Lakini hapa anasema kwamba zikumbuke fadhili za Bwana. Kumbuka matendo ambayo Mungu amewahi kukutendea. Umepita sehemu ngapi? Umepita wapi? Wapi ambako umetoka lakini Mungu amekutetea? Umekutana na changamoto ngapi? Umepita au umekaa katika sehemu ambazo ulikuwa na maadui wangapi? Ulikuwa na wabaya wako wangapi? Yawezekana kuna wengine ambao ulikuwa nao katika jamii, aidha iwe katika familia, iwe katika wapi, uliwapoteza. Lakini wewe Mungu ameendelea kukutunza mpaka leo hii. Lakini wewe Mungu ameendelea kukupatia nafasi ya kuendelea kuwa hai.
Maana yake kwamba ndo hapa Daudi anasema kwamba ukiendelea kujisemesha hivyo itaondoa ile akili ambayo au ile hali ambayo ya kuanza kujiona kwamba wewe ni mnyonge sana, au kuanza kujiona kwamba wewe ndo haustahili chochote. Maanake unapoendelea kuisemesha nafsi yako unaifanya kwamba iweze kuimarika pamoja na mazingira hayo, lakini iendelee kuona kwamba hakuna kisichowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine kwamba ukificha dhambi yako unawapa nafasi wabaya au adui zako kutumia kuweza kutimiza haja zao na ubaya wao. Ukificha dhambi yako unawapa nafasi wabaya wako au adui zako kutumia kuweza kutimiza haja zao na ubaya wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tukisoma katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Hapa tunakuja kukuta habari kwamba unapoficha dhambi zako unajiwekea akiba ya mabaya. Manake kadri ambavyo unaficha, kwa mfano hata tukitolea mfano mdogo kwamba kwa mfano nikatoka hapa nikaenda mjini, nikadanganya kwamba sikuenda mjini, nilikuwa pengine hapo kwa Sijabaje hapa jirani, au nilikuwepo tu nje, au nililala. Yawezekana kuna vitu vingine hata kama ni vitu vizuri ambavyo nilivifanya mjini, kwa sababu nilidanganya mwanzoni, inabidi hata baadaye vitakapoulizwa juu ya vile vitu itabidi nidanganye kwamba aidha kuna mtu alifanya, tuliwasiliana, au nitumie uongo kwamba kitu hakijafanyika chochote. Kwa sababu gani? Nataka nifiche ile kosa kwamba nilidanganya mara ya kwanza kwamba nilikuwepo ndani lakini nilikuwa nimeelekea mjini, kwamba nilikuwepo sehemu fulani wakati sikuwepo hiyo sehemu. Hata katika dhambi hivyo hivyo, ukificha dhambi kwa kitu kimoja, lakini pia unawapatia adui ile dhambi waitumie. Kwa mfano, kwa sababu kama pengine mtu akawa pengine alikuwa mtumishi au ulikuwa mtumishi mzuri kabisa, ukaenda, ikatokea siku ukaanguka katika zinaa. Yule ambaye umeanguka au mtu yeyote ambaye anajua hicho kitu, kama hautakubali, hautakuwa tayari kukiri, hautakuwa tayari kutubu ile dhambi, manake utawafanya wengine waitumie. Mwingine atakuja atakwambia, usipokubali kulala naye tena, au usipokubali kuanguka kwa mara nyingine, nitakutangaza kwamba ulifanya hichi kitu. Na kwa sababu wewe hutaki kile kitu kitangazwe, utafanya tena. Mwingine atakuja ataleta mada nyingine tofauti. Yawezekana upo mahali fulani, anakuambia inabidi tuibe hichi kitu, tufanye 1 2 3. Ukitaka kupinga na kwambia ukinizuia katika hili, ukikataa kufanya hili, na mimi nitakutangaza kwamba ulifanya 1 2 3. Na wewe kwa kuwa hutaki lile litoke, unajikuta unaangukia katika ubaya mwingine, unajikuta unaendelea kufanya dhambi zingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukisoma katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11, neno la Mungu linasema, Amosi 3:10 na 11, kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana, hao wawekao akiba ya jeuri na unyang'anyi katika majumba yao. Basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Manake hapa Mungu alikuwa anasema kwamba manake kama utaendelea kuficha yale maovu, kama utaendelea kuficha zile dhambi, manake utajikuta unajiongezea uovu kiasi kwamba siku ambayo yatakuja kudhihirika wazi, Yatakuja kujulikana, kumbe ulifanya mabaya mengi, na ndipo ambapo unakuja kustuka kwamba unashindwa hata namna gani ya kujitetea. Utasema ulitakiwa labda utubu tu kwamba nilianguka katika zinaa, unajikuta una kesi nyingi za uwizi, una kesi nyingi zingine nyingi za kuficha maovu ya watu wengine, lakini pia ukaanguka mara nyingi zaidi, ukasababisha maovu mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma katika Yeremia sura ya 30 mstari wa 14, Yeremia 30 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Kwa kwamba kuna wakati ambao unaweza ukajikuta umefika wakati ndo pale ambapo hata namna ya kujitetea huwezi. Umetenda dhambi nyingi, umetenda maovu mengi kiasi kwamba hata namna gani umwambie mtu, namna gani uweze kusema ili jamii iweze kukuelewa, wanaona kwamba huyu mtu hawezekaniki tena kukaa naye, hafai tena. Ndio hapa Biblia inatuambia kwamba hata waliokuwa wanakupenda wanakuchukia, hawakutaki, hawakutafuti. Kwa sababu gani? Hata wakifikiria, wangefikiria kwamba amefanya kosa hili, tumtafute, tumshauri, lakini wakikuta ni mengi kiasi kwamba hawawezi kuyabeba tena. Wanajua kwamba huyu kumbe amekomaa, yuko hivyo, alikuwa anatuficha, lakini yuko hivyo. Inafanya kwamba unapoteza hata wale watu ambao walikuwa wa muhimu katika maisha ya kwako, wale watu ambao walikuwa wa muhimu kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine kwamba, lakini pia zaidi, ili mwovu asilitumie kosa lako au dhambi yako kukukandamiza au kukukandamiza au kukukamata, ni lazima wewe mwenyewe ujisamehe. Haijalishi watu wanasemaje juu yako. Lakini pia zaidi, ili mwovu asilitumie kosa lako au dhambi yako kukukamata na kukukandamiza, ni lazima wewe mwenyewe ujisamehe. Haijalishi watu wanasema nini juu yako au juu ya hilo. Hapa katika hii hoja tano tumeona kwamba namna ambavyo ili uweze kukwepa hata wengine wasiku jamii na kuzunguka au wale maadui zako wasiweze kulitumia lile kosa lako. Lakini hapa pia kwamba namna ambavyo shetani asiweze kulitumia kosa lako kukukamata au kukukandamiza. Kuna wakati ambao unaweza ukawa ulifanya kosa au ulifanya kitu ambacho hakikustahili,
Nikachukua
ulifanya dhambi, lakini lazima utambue kwamba ili maadui zako wasiitumie ile dhambi ambayo uliifanya au shetani asiitumie ile dhambi kukukandamiza, kitu cha kwanza ni lazima ujisamehe wewe mwenyewe. Ndio maana kwamba kwa mfano tukisoma habari za wana wa Israeli walipokuwa safarini, ulifika wakati wakasema, Musa, hatutaki kusikia kutoka kwako, tunataka Mungu ndiye aje au anasema na sisi. Mungu akasema sawa, waambie wajiandae, wajitakase na mimi nitakuja. Lakini ile siku wakati amekuja, ulifika wakati walishindwa kusimama, walishindwa kuendelea kumsikiliza. Wakasema kwamba Musa, nenda mlimani ukawa unaongea na Mungu na wewe unakuja kutuambia sisi. Kwa sababu gani? Walikuja kujistukia kwamba yawezekana Mungu, manake alikuwa ashakubali hata ombi lake, yupo tayari kwenda kuongea nao, Mungu amewasamehe, lakini wao moyoni mwao bado wanajihukumu. Kwa kuna baadhi ya vitu kwamba usipojisamehe mwenyewe unaweza ukajikuta. Ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba ukiomba toba, ukikiri, inakusaidia pia kwamba iwe rahisi wewe kuweza kujisamehe. Manake sawa na mtu kwamba ukamfanyia kosa, ukamfanyia kitu ambacho ukaona kabisa amekasirika, hakifai, lakini wewe hujaomba msamaha, hata kama amekusamehe, hata kama yeye hana neno lolote juu yako, lakini kwa sababu tu wewe hujawahi kumwomba msamaha, lakini unamwona mtu anakufurahia kila siku, bado anataka kukaribisha, unajikuta unajistukia, unahisi kama vile kila ukimwona akikukaribisha, akikufurahia, unahisi kama vile anakuingiza katika mtego, unahisi kuna kitu kibaya ambacho anataka akufanyie. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu wewe mwenyewe hujajisamehe ndani yako. Lakini ukikiri pia inakusaidia. Manake hata sasa ukimkosea Mungu, ukienda mbele zake ukatubu dhambi, ukajieleza kila kitu kwamba nilifanya hiki, nilikosea hiki, nilikosea hiki, ukakiri yote ukayaweka wazi, inakusaidia wewe pia kuweza kuwa huru. Wakati mwingine shetani anatumia vitu ambavyo vipo ndani yetu, kwamba ulifanya kosa fulani, kwa sababu hujajisamehe wewe mwenyewe, hata kama yawezekana Mungu ashakusamehe zamani, ashasahau kabisa, lakini kila siku anakukumbusha. Ukitaka kufanya hiki, ukitaka kwenda mbele za Mungu, anakuambia unakumbuka kitu fulani, unakumbuka ulifanya hiki, unakumbuka yote hayo ulifanya, maovu yote hayo ulifanya, unakumbuka. Wewe unadhani Mungu atakupokea? Lakini kama wewe ungekuwa umejisamehe, ungekuwa na ujasiri wa kusimama, ungekuwa na ujasiri wa kuendelea kusimama kwamba hapana, Mungu najua amenisamehe na kila kitu kipo sawa. Hapa tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15. Mathayo 6 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa hapo unaweza ukaona kama vile anazungumzia watu wengine, lakini katika hili pia anazungumzia hata wewe mwenyewe, anazungumzia hata wewe nafsi ya kwako, kwamba katika yale maovu ambayo ulifanya, katika zile dhambi ambazo ulifanya, je, wewe mwenyewe umejisamehe? Manake kama mtu ambavyo anaweza akafanya kitu ambacho hujakipenda na kikakuumiza, kikakukasirisha, kikakufanya kwamba usiwe na amani naye, manake pia hivyo hivyo hata wewe mwenyewe ukifanya kitu au ukafanya dhambi ambayo ukafika wakati ukaona kabisa hapa nilikosea, hiki kitu nilifanya sio sahihi, unaanza wewe mwenyewe kujihukumu. Yawezekana Mungu ashakusamehe, lakini wewe bado hujajisamehe, unajihesabia, mimi nilifanya 1 2 3, mimi nilikosea hili na hili na hili. Inakufanya pia wakati mwingine shetani anaitumia hilo kwamba yani ukijikumbusha tu, mimi nilifanya 1 2 3 katika hili, yani unavyozidi kujihukumu na yeye anaongezea tu, hustahili hata mbele za Mungu. Hata ukienda kuomba hataweza kukupokea, hata ukienda kuomba hautajibiwa. Kwa sababu gani? We mwenyewe umeanza kujihukumu, hujajisamehe. Na Mungu ndicho ambacho kitamfanya kwamba akukasirikia. Hapa inatuambia kwamba naye Mungu usipowasamehe wengine, naye Mungu hatakusamehe. Maana yake hapa wewe mwenyewe usipojisamehe utamfanya Mungu ule msamaha wa kwake usiwe na kitu chochote. Maana usiwe na faida kwa, yani hakusamehe kwa sababu anashangaa amekusamehe, sawa kwamba kesi ishaisha, lakini wewe bado una kitu, bado kuna kitu kinakusumbua, hutaki kuachilia. Anaanza kushangaa tena, huyu kitu gani ambacho kinamsumbua? Kama uliomba toba, Mungu alikusamehe, lakini wewe bado unajihukumu, inamfanya Mungu manake ambacho hata kusamehe utafanya dhambi ya kutokuamini. Manake utakume humwamini Mungu kwamba amekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika hilo tukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na ule wa 27. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 hata ule wa 27. Efeso sura ya 4 mstari wa 26 hata ule wa 27. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado hujawatoka.
Wala msimpe Ibilisi nafasi. Manake uchungu sasa hapa ambao unaweza ukawa unakusumbua kwamba uchungu wa wewe kuto kujisamehe, wewe unajihukumu muda wote, tangu asubuhi unajihukumu mpaka kesho, unajihukumu kila wakati, kama ambavyo kwamba kama itaendelea kuwepo hiyo hukumu ndani yako, manake utampatia Ibilisi nafasi. Ndio pale unampatia Ibilisi nafasi, unampatia nafasi ya kuweza kukutoa katika reli, kuweza kukutoa katika mstari. Manake bado una uchungu tu kwamba mimi sistahili chochote, mimi nilifanya hiki na hiki, sifai kitu chochote. Naye shetani anaendelea kuweka hapo hapo. Yawezekana kuna vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa umeomba hata mbele za Mungu, hata kama Mungu alikuwa akujibu, anaanza kuambia hata kile ulichokiomba hawezi akakujibu, hata kile ulichokiomba hakina faida yoyote ile, hakuna namna Mungu atakusikia kwa sababu ya hiki kitu. Na unaweza ukajikuta unaingia katika namna ya hata yale maombi ambayo ulikuwa umeomba Mungu alikuwa ameyajibu, unashindwa kupokea majibu yake kwa sababu ya kushindwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu vya msingi kwamba yawezekana kweli kuna mazingira ambayo tumepita, yawezekana kuna vitu vingi ambavyo tumefanya, umefika wakati tumeanza kujihisi kama vile hatufai chochote. Yawezekana ni kwa sababu ya mambo mengine ambayo hatuwezi hata kumwelezea mtu yoyote, lakini kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kutambua kwamba upendo wa Mungu kwetu bado upo na ni mkuu. Haijalishi tunapita mazingira gani, haijalishi tunafanya kitu cha namna gani, lakini lazima tujue kwamba Mungu bado anatupenda, lakini Mungu bado hata tukienda mbele zake, cha msingi twende kwa kunyenyekea mbele zake na tukitambua kwamba pendo lake ni kubwa na yeye ndiye ambaye alijitoa kwa ajili yetu. Kwa katika hayo yote tuamini kabisa kwamba Mungu anatusamehe na Mungu ataenda kutuvusha. Kitu cha msingi tu tuendelee kuishi mazingira ambayo yatampendeza Mungu, katika maisha ambayo yatampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Basi baada ya hapo, labda nikaribishe kama kuna mtu ana swali.
Yaani mimi ningependa vipi ungechagua muda na kutufundisha mapema mapema vile kuliko muda kama huu tukishangaa.
Ndio.